Ripoti kutoka hapa katika viwanja vya AGT tumeona msanii ambaye ni BRISEXY Briana, na mimi ningependa kwanza kumsogelea kwanza nijue kwa vipi amekuja kumsupport mume wake ama vipi. Subiria uone kitu kama hicho hivyo. Bri mwane, mambo vipi? Wazima? Uko poa?
Nakuja.
Bila shaka tunasubiria hapa malize tu kidogo, kwa sababu tuko pamoja na BRISEXY Briana akiwa amekuja na ndinga yake, amekuja kumsupport mume wake ama vipi? Ningependa kujua kitu kama hicho hapo, kwa sababu mimi mwenyewe bana napenda kaombea kadogo tu. Wait and see pale, bila shaka. Bila shaka niko pamoja na Malikia, naona kama atakunikwepa hivi. Tukiripoti kutoka viwanja vya IGT au nikasema katika ukumbi wa IGT, sisi ni MAPYA UVIRA TV, tuko pamoja na BRISEXY Briana. Kwanza ningependa kumsalimia kwanza, lakini kabla sijamsalimia ningependa kumuuliza swali moja. Kwani vipi? Mambo vipi?
Poa.
Naona pendeza.
Asante.
Bana. Naona uzuri unazidi kuongezeka. Tupatie siri ya mafanikio.
Kama kawaida yangu tu, si unajua tena.
BRISEXY Briana habadiriki, yule yule tu, kitoto kibichi cha mwaka 2000.
Jana na leo hata milele.
Uambie watu siri ya mafanikio ni nini dada?
Hamna siri ya mafanikio, ni kujipanga tu na kukuwa na kazi nzuri.
Okay.
Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Nataka nikujua tu mwanangu, ngoma vipi, mafanikio yake ikoje?
Mwanangu iko sawa kabisa, mafanikio iko poa, namshukuru Mungu polepole.
Okay. Hii ni ngoma ya pili sasa ukifanya pamoja na msanii MrGave. Vipi combination kati yako wewe na MrGave inakuwagaje?
Combination yetu inakuwaga vizuri sana na watu wanaipokeaga vizuri sana.
Okay. Yeah.
Yeah.
Wewe nimekuwa msanii mmoja ambao unafanya nyimbo ambazo zina maana sana, ambazo hata ukisikiliza miaka na miaka unajua kama kitu gani ambacho Briana anataka kumaanisha. Unawaambia nini wasanii wengine ambao ili wawe kama vile wewe?
Naambia wasanii wazidi kupambana tu na wazidi kuona kinachotokea ndani ya jamii, ndo wakidevelop wanatosha nyimbo itapendeza sana.
Okay. Umekuwa ni msanii ambao unafanya mziki pole pole kwa mwaka. Nimeona nikiangalia kazi yako ambayo umeifanya kwa mwaka mzima. Kwanza kabisa umeanza na Yes. Yes ambayo uliifanya kuna miezi 11 sasa imepita. Na baada ya pale ukaja ukaachia Mwanangu pamoja na official MrGave. Vipi huyu mkuachana kwa nini hasa?
Nilikuwa busy sana na mambo ya chuo.
Okay.
Hivi nimemaliza, namshukuru Mungu. Na kazi inanifunga pia zaidi, lakini kwenye music sitaingia ingia sana kama zamani.
Yeah. Okay.
Nitakuwa natosha tu kamoja kamoja, nashtua tu mashabiki basi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bila shaka kama unasema kwamba kazi ni nyingi na utakuwa unafanya kazi ya kushtua mashabiki, watu watoe ile neno ya zamani uko unasema kwamba BRISEXY Briana anataka kuacha muziki.
Kuacha mziki sio rahisi.
Okay.
Sio rahisi, lakini napunguza. Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao walikuja na kampuni ambayo ilikuwa ni 3BD kama sikusahau, 3B Production.
3B Production.
Kampuni ile imeisha wapi?
Kampuni ile ipo na bado naiwazia, na muda si mrefu nitasajili.
Okay.
Nitakuwa na msanii wangu kama ni mmoja ambaye nitampush, kwa sababu mimi nakuwa busy sana na mambo ya biashara, mambo ya ofisini hivyo.
Okay. Yeah. Siku za nyuma watu walitoa vote, waliweza kuvote kusema kwamba wengi kwa wamemchagua msanii ambaye ni Samami na wakasema atalifanyia jambo hilo kazi. Kwani vipi? Tutegemee kwamba Samami atakuwa pale au?
Tuachane kwanza na hiyo swala.
Okay.
Tuachane na hiyo swala.
Bila shaka. Mimi ningependa kujua BRISEXY Briana, tayari uko katika viwanja vya AGT, umekuja kumsupport msanii MrGave ambaye inajulikana kwa sasa au kila mtu anajua kwamba ndio mpenzi wako.
Yeah.
Vipi? Una nini kumwambia? Mapenzi yapo ama bado yameisha?
Sina muda wa kuongelea mahusiano sasa hivi.
Okay. Bila shaka.
Yeah, lakini niko busy tu na sina muda wa kuongelea mahusiano.
Bila shaka. Tumeona umekuja kumsupport. Vipi? Unamwambia nini MrGave?
Nampenda sana na nakubali juhudi zake, azidi kupambana hivyo, mafanikio yako huko mbeleni huko.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Briana, acha nikushukuru sana.
Nami nakushukuru pia.
Nafurahi sana kupata good time ya kuongea na wewe.
Tena ni mara kwanza yangu kabisa.
Bila shaka.